Tunashukuru sana kwa kuona kamati tendaji akiwemo mkuu wa wilaya yetu ya Micheweni, akiwemo mkuu wetu wa kituo wa wilaya ya Wete na wilaya za Micheweni. Tunawaona hapa wanapatikana na askari mbalimbali na waandishi wa habari mbalimbali ndani ya wilaya yetu ya Micheweni. Hii ni faraja kubwa, na wakiwemo watu wale wa halmashauri wanajiita Njuguni, watu wa Njuguni tunawaona hapa, akiwemo mkurugenzi. Pia tusiwe wakosefu wa fadhila, nao tunashukuru kwa kufika hapa jumuiya hii ikakusanyika, lakini pia hatukukusanyika kwa raha, tumekusanyika kwa karaha. Karaha iliyotukusanya hapa ni bajaji. Bajaji wengi wao madereva tunaowaona humu gari ni za Salimu. Salimu anafahamu uwepo wake kwamba mimi nimetoa gari kwa kutegemea niletewe pesa yangu ya mafuta na ruti yangu iliyozunguka gari yangu leo. Mwisho wa siku unakuta Salimu anamfukuza dereva, hasi mtendaji, kumbe njiani hakuna cha kuchukua. Na tukisema tupakiwe mawe yaliyomo njiani wakati hatukutumwa, pia hayana malipo, mafuta yanaungua. Lakini zaidi na haya, ili tulirekebishe, tuamini kwamba serikali haishindwi na chochote, na ndio tukajumuisha hapa viongozi mbalimbali mufike ili tulie vilio vyetu. Hawa makaka ambao wana hizi gari za kupewa wabakie bila kufukuzwa, bajaji zichukuliwe taratibu zake za sheria za kuwa kwamba zisiwe na ruti ya kupeleka ruti njia hadi njia, itoe ruti vijijini kuleta mjini, ikiwa ni stendi, ikimaliza hapo inakwenda kusubiri abiria mwingine vile vile vijijini. Kinyume navyo hatuko kama bara. Bara ukimwambia mtu hama hapa, kwa vile mzunguko wa vichwa vya watu ni vingi, huwa humlani. Lakini ukimwambia kombo jichwa hama hapa, kaa Micheweni, pamoja na mzunguko wa ndugu zangu ambao ninapelekewa ni karibu nao, lakini mimi Micheweni nitakwama, siwezi kubanja kokoto. Micheweni nitakwama, siwezi kufukua jiwe. Lakini ukiniacha Konde nitamwambia ndugu yangu nipimie mchele. Kwa hiyo jamaa, ndugu zangu, serikali tunaiomba ili tupunguze kero la abiria na madereva wao na matingo, basi tuwapangie sheria zao bajaji ili wajifahamu, na atakayekiuka sheria wakati tulidhibiti corona, naamini kwamba na bajaji tutaidhibiti na ndugu zetu watafanya hivyo.